Kujibebesha kama dem naijua hiyo kuna yenyewe ya manati upate pesa ubeti game ni ushamba huo.
As you can imagine now is a midnight, midnight kabisa na Smart Nation kama ambavyo ulikuwa unaona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kupitia Radio 5, kupitia Kiswahili TV, ulikuwa unaona kwamba Smart Nation tuna jambo letu ambalo tumeliandaa usiku wa leo, usiku wa Pasaka hapa Johnny's Lounge maeneo ya Florida. So umefanyika uzinduzi mmoja wa kibabe kabisa ambao Smart Nation walikuwa wanazindua nyimbo inayohusu utalii na sifa nyingi ambazo zinalihusu taifa la Tanzania, au sio? Tunafahamu Tanzania imebarikiwa vitu vingi sana. So Smart Nation tukaamua kuja na wimbo ambao unasifia Tanzania na kuongelea vitu vingi vilivyomo, imegusa burudani, imegusa michezo na shughuli zingine kama hizo. Sasa tukio limekamilika katika ubora wa hali ya juu sana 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 sana. Mafansi walikuwa ni wengi mno na walikuwa wamependeza na walikuwa na vibe na energy ya kutosha, au sio? Tumekata keki ambayo imetengenezwa katika ustadi na nakshi za hali ya juu kabisa, keki ambayo inatoka Sakina Cake Point ambao wako maeneo ya Kibanda Maziwa, au sio? Sakina Cake Point wanatengeneza keki za harusi, keki za ubarikio, keki za send off, lakini pia kama unataka kumspoil mtu wako na nini, Cake Point Sakina ni ndo pahala ambapo unaweza kupata keki ambayo ina maneno mazuri ya kuweza kukuombea msamaha au kukumwambia maneno mazuri mpenzi wako kutoka Cake Point Sakina pale, ambao namba zao ni 0754 74 14 18, 0754 74 14 18. Cake Point Sakina ndo ambao wamefanya. Tumekata keki fulani ya upendo kwa ajili ya kutusindikiza katika kuzindua hii ngoma, lakini tumependeza kinoma, yani pendeza sana mwenyewe, lakini pia wasanii wenzangu walikuwa wamependeza, na walikuwa wamependeza kwa sababu Brajo Fits maeneo ya Kaloleni pale ndo ambalo duka hili lipo, linaitwa Brajo Fits. Napatikana pia hivyo hivyo Instagram, ambao hawa Brajo Fits bana, pale unapata viatu vya aina zote, Timberland original, lakini pia unapata Air Jordan, Air Max, Vans na brandi nyingine zote za viatu, bila kusahau suruali kali za jinsi, vipensi, masweta, mashati, nguo za kike pale pia zinapatikana, au sio? Kwa bei nafuu kabisa. So Brajo Fit wako maeneo ya Kaloleni karibu na shule ya sekondari pale, na Brajo Fit unaweza kuwatafuta kupitia 0782 48 23 33, 0782 48 23 33. Sio tu mimi nilikuwa nimependeza, wasanii wenzangu wote walikuwa wamependeza, akiwemo Rugenga Music ambaye ameperform ngoma yake ya Wadudu, au sio, ambaye amemshirikisha Fido Vato, mfalme wa jiji la Arusha. Performance yao ilikuwa ya moto kinoma noma, lakini pia Rugenga aliperform Mringa ambaye amefanya na Sinde Bari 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 Sinde Bari, moja kati ya promising artist wenye kipaji cha hali ya juu kabisa. Performance yao ilikuwa moto sana. Lakini pia kutoka pale Fire Record kwa Mafire Fire ambao ndo wameproduce hii ngoma G Fire, na yeye pia alidondosha bonge la performance akiwa na Franco. G Fire aliperform ngoma yake akiwa na Franco na walitisha kinoma noma, umeua. Utaona namna ambavyo mashabiki walikuwa na mwitikio na kucheza hii ngoma. So shout out za kutosha kwao, lakini pia Kiswahili TV ndo nyumbani mwanangu, yani kaskazini nzima na Tanzania kwa ujumla, kwa stories kali za burudani, stories za michezo, stories za siasa, hapa ndo penyewe ambapo unapatazama sasa hivi Kiswahili TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ukasubscribe kwa ajili ya kupata notification ya story kila wanapokuwekea, usio eh? Yeah. Lakini pia special thanks za kutosha kwa Radio 5. Radio 5 ndo ambao walikuwa sponsors wangu pia katika hili kurusha matangazo na nini, so shout out za kutosha kwao, lakini support pia ya Big Boss Semio Sonyo, ni bosi wangu, ni kakaangu pia, na platform media yake pia wamenisupport vya kutosha. Siwezi kuelezea namna ambavyo wamenisupport. Kuna mtu anaitwa Linus Dennis, kuna mtu anaitwa Mr Connection ndiye ambaye amehost mchongo mzima, alikuwa host wa show. Huyu ni rafiki yangu mpaka kazini, tunafanya wote kazi na nini, shout out za kutosha kwake. Pasco Mambo anahitaji pongeza kipekee sana huyu mtu, Mick Nasari na wengine wote ambao wamenisupport vya kutosha katika project hii ambayo ilikuwa na ugumu wa aina yake kuifanikisha, lakini finally tumefanikisha, bila kusahau Power Media Au sio? Chini ya DJ Matata, na wenyewe pia walinisupport na kunipa company ya kutosha. So tukio limeenda poa, jiandae kwa tukio lingine kutoka kwa Smart Nations, kwa sababu Smart Nation wana vitu vingi ambavyo vinakuja. Ni dream kubwa ambayo inatarajiwa kuja kufanya vitu vingi vikubwa. Hivi ndivyo ambavyo natutazama wanangu. Yeah, wale ambao wanataka, kuna watu ambao wanahisi ni hela, Smart Nation wana hela, bado hatuna hela, lakini tunajaribu kushirikiana mawazo, tunajaribu kusaidiana kusikiliza ngoma na kupush ngoma, kupeana platform ndogo ndogo, lakini inshallah tuombeane Smart Nation ikiwa na hela itasaini wasanii kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakinifuata DM, wananipigia simu, brother ni support mimi. Smart Nation bado hatuna hela, lakini tunaamini inshallah tutakuja kusaini wasanii kama ambavyo wengi wanatuomba na wana dream. This is how we do, this is how we run this town. Nel, that's my name. Shout out kwa Deco B behind the camera. This is how we do, man.